Zaidi ya punda 2,000 kutoka eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado wamepokea chanjo ya kukabiliana na magonjwa kadha wa kadha ambayo huathiri wanyama hao muhimu. Katika shughuli iliyoandaliwa na shirika moja almaarufu Animal Network for Animal Welfare katika eneo hilo, ilibainika peupe kwamba idadi ya punda inaongezeka kwa kiwango cha kuridhisha, hii ikiwa inachangiwa na hatua ya kufungwa kwa kichinjio. Aidha, kwa mujibu wa afisa msimamizi wa shirika hilo Daktari Dennis Bahati, kufungwa kwa vichochoro na njia zingine haramu za kupitisha punda wanapoenda kusafirishwa kwa masoko ya magendo kumechangia ongezeko hilo.
Wamama, hii punda imesaidia sana, sababu hii punda ni mkono ya wamama, sababu hii punda ndio nategemea kuchotea wajamii watoto wetu maji. Sisi tunatembea na mapunda.
We have been able to attend to and also vaccinate 2,000 donkeys within this area of Magadi. And the key services that we've offered is free anti-rabies vaccination together with anti-tetanus vaccination, as well as treating other key conditions that are affecting the donkey within this area.
Na tunashukuru maana welfare, wafadhili hawa wa welfare wanatusaidia, tunatunza punda. Tumeweka mikakati zote mpaka ya Tanzania na Kenya ambayo punda wengi wamekuwa wakitoka kule wakiibwa. Tumeweka wazee wa kijiji huko na wanatusaidia sana.
Tulikuwa na uoga kidogo hapo mbeleni wakati kichinjio ya punda ilifunguliwa, kwa sababu ni kama imekuwa ni mnyama ambayo inachinjwa kila wakati, na wamechinja punda mingi, wameiba mingi, sisi pia tuliuza mingi, lakini wakati walipokuja wakafunga kichinjio, sasa tumeona zimeanza kuwa tena mingi na zimeanza kuwa kurudi. Hapo awali tulikuwa tumepata shortage ya kubeba vitu, lakini kwa wakati huu tumeiona zimezaa na zinaendelea kuwa. Kwa hivyo sisi tunashukuru wale wamefikiria kufunga kichinjio.